Yaani nifikia hata ndugu zangu walikuwa wananiambia, sasa hiyo sukari umeitoa wapi? Inabidi sasa upambane. Yaani nilikuwa natoa hela nyingi. Nilikuwa nanunua dawa hizi za asili. Kikopo kimoja unakunywa mwezi mmoja, nilikuwa nanunua kwa 250,000.
Jesus.
Hallelujah.
Na kwa Mungu ulitoa shilingi ngapi?
Kwa Mungu sijatoa chochote tofauti na sadaka ya ukombozi.
Hallelujah. Ulitoa sadaka ya ukombozi shilingi ngapi?
Nilitoa kama 80,000 hivi.
80,000.
Yes.
Leo una shilingi ngapi baada ya kutoa sadaka ya ukombozi? Ulitoa lini? Ni mwezi, miezi miwili?
Miezi kama miwili hivi mitatu imeisha.
Okay. Na baada ya kutoa kujikomboa uchumi wako na afya yako, hali yako ya uchumi?
Hali yangu ya uchumi nashukuru Mungu inaendelea vizuri. Na pia hata hali ya afya nishasahau hata na kumeza dawa. Nilikuwa na
Jesus. Chapia Yesu makofi mengi. Wapi makofi na vigelegele? Amen.
Alisema kuna jambo amesahau, eh?
Na kingine zaidi nashukuru Mungu ni toka nilipotoka Kigoma nikaingia mle ndani na kuishi, usiku wa manane taa ilikuwa inazima.
Inazimwa na mtu tu.
Inazima tu, najikuta tu imezima. Nikiamka hata nikawasha, kwa sababu nilipokuwa naumwa nilifikia tu hadi kulala nilikuwa silali. Upate usingizi, mwili unachoka na usingizi hamna. Unasikia tu taa inazima. Ukiangalia muda saa 8, saa 7.
Endelea.
Lakini kwa sasa hivi taa inawaka mwanzo mwisho, nitazima mwenyewe. Nashukuru Mungu.
Kwa hiyo kuna kitu kilikuwa kinakuja kinazima taa.
Kinakuja kinazima taa. Ukiangalia muda ni ule.
Na ukiwa umeizima wewe?
Nikizima mimi naikuta imewashwa. Nikiamka asubuhi nakuta imewashwa.
Sina hiyo vizuri. Akizima inasema acha ujinga pa. Anawasha. Mtu asiyejulikana. Akiwasha anasema wewe pa. Haleluya. Ilikuwa ni nini hicho?
Shetani.
Mkono usioonekana. Shetani amefika kiwango kikubwa. Haleluya. Wewe unayemcha Mungu kiuzembe uzembe, hujui. Haleluya. Ikawaje sasa?
Nimekuja hapa nikamwambia baba akaniombea, haijazima tena. Hata watoto wangu wenyewe wanashangaa. Kila siku wanasema hii taa alikuwa anachezea nani inazima zima.
Amina.
Baba Nabii. Ni Baba Nabii.
Baba Nabii nikuja akanigusa hapa nikamwambia, akasema toka leo taa haitazimwa, na ukweli haijazima.
Nakumbuka mliokuwepo.
Amen.
Kwa hiyo kwa sasa hivi ukitaka kuwasha ni mpaka asubuhi.
Yaani nawasha mpaka asubuhi.
Na ukitaka kuzima Amina.
Yaani hata watoto wangu ni mashahidi.
Mnakumbuka? Niwaambia hizi nonsense hizi hazitajirudia tena. Kama zitajirudia basi yeye ni mwanaume kunizidi huyo anayewasha.
Amen.
Tangu siku ile
Yaani koma kabisa, haijajizima tena.
Haleluya. Na haitarudia tena.
Amina.
Kwa sababu Yesu ni nani?
Chapia Yesu makofi mengi.
Yesu ni Bwana.
Ndio nashukuru Mungu na faida anazidi kunitendea.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Okay?
Okay.
Asante.
Koleta.
Mungu akautunze muujiza wako. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Mama, tunaomba utuambie ni nini Mungu ametenda maisha kwako kwa ufupi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Koleta Konstantini kutoka Musenge. Yaani niliapa kwa kweli sikuweza kujua Mungu alikuwa na makusudi gani na mimi. Maana haikuwa rahisi mimi kujua hata hili kanisa. Na hili kanisa alinielekeza sister, kaniambia nenda kwa walokole. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa changamoto, magonjwa yangu, uchumi, yaani maskini wangu, kila nilipokuwa nikitembea, yaani naonekana ni mtu mwingine ambaye si watu wanioni, mimi nilikuwa nawaona. Hata salamu nilikuwa siipati. Lakini nashangaa leo hii Mungu alivyoenda kunitendea, sijui Mungu bado anazidi kuwa na kusudi gani na mimi. Kwanza nilikuja hapa na changamoto ya magonjwa. Watoto walikuwa wanaumwa sana, mimi mwenyewe nilikuwa na pressure 151. Kwa hiyo hospitali inapimwa na 151. Sasa huku sina mtu wa kunisapoti, huku sina mia. Taendesha maisha gani ya hivi? Basi sister akaniambia nenda kwa walokole, ukienda changamoto itaisha kwa sababu Roman, Sister Roman Musenge akaniambia kwa walokole changamoto itaisha.
Sister. Sawa.
Lakini nikamwambia kwa walokole sijui hata kuomba.
Amina.
Huwa naona wanalia. Ndio na mimi nilipokuja hapa. Nilipokuja hapa, sina hata mia, sadaka sina.
Na ukalia.
Sasa nakaa kama ni kitu ambacho kama kituko. Lakini katika hivyo kuwa naomba maombi, na mimi nasema ngoja nijaribu kufumba macho.
Kanisani, mchawi kama sio mchawi, nikawa najiuliza hivi ninaroga?
Na wewe mwenyewe kujiamini.
Basi huku sina hata hela ya kwenda kuonana na baba.
Ndio.
Nilikuwa shilingi 1000. Siku moja nilipopata 1000 hiyo nikaja kweli nikakutana na baba.
Ndio madam.
Baba akaniambia kuhusu magonjwa na uchumi. Nikamwambia umejuaje hizi changamoto zangu? Maana niliwahi kwenda kwa wale wa Karinjuma watatu.
Watu wengine hawajui Karinjuma ni nini.
Waganga wa kienyeji.
Waganga wa kienyeji.
Amen.
Kila mganga ananiambia neno lile lile. Huyu baba naye ananiambia jambo hilo. Basi niliposikia hivyo niliumia moyoni, niliendelea kulia sana, maana sikuwa hata na ndugu yule wa kunifariji. Ndugu zangu wakawa wananiambia hivi ni changamoto za maisha, ndio
Ndio, tuambie.
Maisha ndivyo yalivyo.
maana
Amina.
Maisha jamani yako hivyo.
nalia.
Haleluya. Mungu hajakuumba ulie.
No. Ndugu akawa anasema yaani huyo maisha yamempiga, hana pa kushika, ndio maana sasa magonjwa yamekuwa yake. Basi
Amina. Tuambie madam ulivyofika kwa nabii mtumishi wa Mungu.
nilipofika hapo kwa nabii niliombewa, yaani baada ya wiki moja ile hali ya pressure ikawa imeisha.
Amina. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Na hali ya uchumi kwa sasa ipoje?
Baada ya uchumi wangu nikawa nimefunguliwa kiuchumi, naona Mungu anazidi kunionekania, kila ninachokifanya ninafanikisha, na malaika Rafaeli ananionekania kila kadri kunakokucha.
Amekufanyia nini?
Malaika Rafaeli kwa kweli, kila nikilala ninaona maji yako mbele yangu, sauti inaniambia vuka ng'ambo. Alafu leo wakati Mungu alichonitendea, amenipa viwanja vitatu ambavyo haikuwa kawaida yangu kuvipata.
Mungu amekufanyia nini?
Yaani ile video
Makofi ya uchoyo hayo.
Huyo alikuja yuko hoi, hata sadaka ya kujiungamanisha hana, alikuwa na buku. Haleluya. Leo ana viwanja kimoja kiko wapi?
Vitatu.
kimoja kiko Bunda Nyasura, cha pili kiko Geita.
Cha Bunda umekinunua lini?
Cha Bunda nimenunua mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 mwaka huu.
Alafu mwezi wa 7 nimenunua hapa kwangu Abii.
Kwangu bia, mwezi wa 7 mwaka huu.
Ndio baba. Ndio baba.
Kingine kiko wapi?
Cha Geita nilinunua mwezi wa 2.
Mwezi wa 2 mwaka huu.
Mwaka huu.
Unaweza kusikia trend ya hela. Huyu hana kazi, sio kwamba ni mwajiriwa. Haleluya. Ana upako. Ana upako.
Amina.
Haleluya.
Kingine nilikuwa nikisikia zaka sijui, lakini nilivyojua mafundisho ya zaka, zaka ndiye amenitendea vitu vyote hivyo.
Amen.
Nilikuwa nikitoa, najitahidi kutoa fungu la 10 kwa usahihi.
Kwa usahihi.
Alafu leo shida ya leo, baada ya kuwa nimepata 10,000 asubuhi, nilikuwa sina mpango wa kutoa zaka. Lakini wakati niko hapa tunaabudu wimbo ule niguse, nisikia malaika Rafaeli kaniambia ile 10,000 toa zaka. Kwa kweli nimejikuta nalia, ikabidi niende nichukue bahasha, kaja nikaitoa zaka.
Amen.
Kwa kweli napenda kushukuru Mungu, Mungu ametenda, na mpaka sasa nina sehemu naitafuta, nimetumia Hanjero anitafutie site nifungue duka la nguo.
Haleluya.
Nguo.
Chapie Yesu makofi. Usiwe na wivu, chapa makofi kwa ajili ya muujiza wa mwenzako. Haleluya.
Haleluya.
Yes, tuambie ni nini kingine.
Kwa hiyo tuna Mungu anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatoa walio chini na waweka juu. Unajua kushuhudia hapa, unaweza kuona unafikiri ni maneno, lakini aliyemuona kwa jicho ndio anaweza kujua anachokiongea zaidi. Haleluya.
Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu, magonjwa ndani imekuwa ni kikomo, zile hela nilizokuwa napeleka hospitali sasa hivi haziendi. Kwa hiyo sasa hivi hata nikisikia kichwa na neno kwa lugha, kila kitu kinatoweka.
Haleluya.
Kwa hiyo tumepona nyumba nzima.
Amen.
Amina.
Wakongo walikuwa tunachoma pale.
Ndio baba.
Alivyotoka pale nikamwambia kuna kitu, kuna Mungu, kuna pepo kubwa limeanguka. Haleluya. Anafika nyumbani ulikuta nini?
Njiwa ilidondoka na kufa na kukauka hapo hapo.
Hapo hapo ndio alianguka na kufa na kukauka kama kimambara. Tangu hapo pesa zikaanza kubisha hodi.
Yes.
Maana
Alafu nasema Alafu kupitia maisha magumu unasema maisha ndivyo yalivyo. Hamna. Kuna nguvu inashikilia maisha yako. Haleluya. Naomba unikubali, naomba uamini hili. Ile nguvu ikishaondolewa, utaanza kuongea habari za viwanja, utaanza kuongea habari za China.
Amina.
Kijana hapa alikuwa hapa ni muumue hivi, muumue. Watu wakamshika hapa. Leo wana akili ya kuagiza bidhaa China.
Chapia Yesu makofi.
Haleluya.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu wa kuokota mandara naweka na vitambaa, ninajua kujifunga. Kwa watu ambao kuniona hawezi kuamini, walioniona Angela ni mmojawapo, ameshuhuda kwangu.
Ulikuwa unafanyaje ndani?
Yaani nilikuwa sina kiatu, maana nikikuta lindara liko jalalani, yaani mimi nafika nabeba hivi naangalia alijatoboka, naweka hapo kitambaa kama limekatika, basi maisha yanaendelea.
Nasonga mbele. Unaona maisha kama haya. Lakini hayo maisha yakuwa ya kwake. Kinachoniuma sana, maisha yakuwa ya kwake. Huyu ni mtu wa viwanja, huyu ni mtu ambaye inabidi azae watoto wafanye biashara ya China. Huyu ni mtu leo anauza viatu. Hivi hata viatu, biashara ya viatu inaendaje?
Biashara ya viatu bado anakopesha baba.
Leo anauza viatu, alikuwa anaokota ndara.
Chapia Yesu makofi. Jiungamanishe kwa ajili ya hayo makofi.
Kwa kweli jamani, mimi milioni 1 nilikuwa naisikia kwa majirani nikijua ni matajiri. Lakini nilikuja kuihesabu sikuweza kuamini kama ni mimi.
Pokea milioni 1 katika jina.
Ngoja niache.
Barikiwe sana.
Wewe ambaye hujawahi kuchukua milioni 1, ipokee katika jina la Yesu.
Yes.
Itaingia kwenye akaunti yako.
Amen.
Nasema hii ni ya kwangu hii. Nakwambia Mungu atapokea fedha kwenye akaunti, sema hii ni ya kwangu hii. Taratibu utakavyosoma. 15 ngapi ngapi, sasa hii inaanzia wapi? Natenga tenga ngapi? Pesa itakuja kwenye akaunti yako. Vitu vitabadilika.
I
Pokea. Rafa ya kushangaze.
napokea.
Malaika wote.
Napokea. Napokea.
Jesus mighty name.
Karibu mama, utuambie.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Fortunata, nipo Kisorya.
Kisorya.
Ndiyo. Nilikuja kwa baba akanipa unabii. Kwenye unabii akagusia habari za kwamba naona ukitoka nje. Nikamwambia baba, nje namaanisha nje ya nchi. Nikasema kweli huwa ninatamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikiwa kule visiwani, baba najua nilikuwa naishi Unguja, nilikuwa nahusika na wale vijana wale wasiliwa na madawa ya kulevya. Kwa hiyo kulikuwa na kampuni ambalo wazungu walikuwa wanalisimamia. Amen. Kwa hiyo nilikuwa nikifundisha, mwisho wa siku nikakata tamaa. Niliporejea nyumbani nikawa nimekata tamaa kwa sababu kwanza mzungu nawasiliana naye kupitia watu. Baba, nilikwambia mara ya mwisho nilikwambia pesa nikitumiwa inapita kwa watu ndio inanifikia. Kwa mfano kama ile ya Krismasi nilikuja kutoa shukrani hapa ya ikapitia kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Ilipofikia mwezi wa 5 mwishoni, nikaambiwa na coordinator yuko Zambia kwamba unatakiwa kuhudhuria Zambia kwenye kikao, kwenye meeting na mzungu.
Wow. Baada ya unabii kwamba naona unatoka nje.
Ile mwezi wa 12 nikakwambia baba, najisikia vibaya kwa sababu mzungu mwenyewe siwasiliani naye.
Ndio.
Unaona, ukasema Mungu atakusaidia. Amina. Basi mwezi wa 5 hiyo mwishoni kuelekea wa 6, huyo mzungu pia sikuwasiliana naye direct. Unaona, nikawasiliana naye kupitia huyu mtu wa Tanzania ambaye ni coordinator wa Tanzania, mimi nikiwa coordinator Unguja visiwani Zanzibar. Unaona, Pastor Ezekiel hakuniambia yeye, akaniambia coordinator wa Zambia kwamba unatakiwa kuhudhuria wapi? Zambia.
Huyu wa Tanzania
Hakusema
akiwa na nia ambayo hujui.
mpaka muda unaisha kabisa. Ni mwezi wa 6. Mwezi wa 6 sio wa 5. Unaona? Kwa hiyo nikasema mimi sina passport. Nilikukumbusha uliponitolea unabii kwamba naona ukitoka nje, nikakwambia nilifuatilia passport Zanzibar ikashindikana, nikapotezea.
Ikashindikana.
Amina. Na karatasi mpaka sasa hivi ninalo. Lakini baada ya ile safari, maana yake ikabidi sasa aliponiambia coordinator, nikasema naomba utaratibu nifuatilie passport, nipe mwaliko. Naomba invitation letter niende immigration. Akanipa, aliponipa nikatumia gharama kubwa.
Kupata passport.
Passport nikazipata. Nina mtoto. Kwanza nimshukuru Mungu baba, nimejifungua mtoto wa kiume anaitwa John.
Hallelujah.
Nina mtoto. Kwa hiyo hizi passport ni East Africa Community, manake ni passport ambazo zimeungana nchi za Afrika, international passport. Kwa hiyo Nikapata pasipoti mbili, manake ya mtoto na ya kwangu.
Hallelujah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nilipopata pasipoti ya mtoto na ya kwangu, jinsi nilivyohangaikia ile pasipoti, ile safari bado ikashindikana.
Shetani bado akawa na
Nikabaki na pasipoti, nikasema madam hii pasipoti ni international, ina miaka 10, ipo siku nitaenda. Mwisho wa siku mwezi wa 8 mwishoni, nikaona barua kutoka Zambia na barua kutoka Tanzania imeandika share with Fortunata. Manake mzungu mwenyewe sasa ametuma barua ya kuniomba msamaha kutokuhudhuria Zambia.
Ameoda.
Unaona, na akawaambia naomba hii barua mshare na Fortunata, na namba zangu hizi hapo, na za Josephine Biwott ambaye yuko Kenya, ni coordinator wa nchi ya Kenya.
Wow.
Akaniomba msamaha kwa kutokuhudhuria kikao, akaniambia lakini pia tuliona mazingira ya mtoto, mtoto bado mchanga, lakini sasa hivi naamini kwamba mtoto ameanza kuwa mkubwa, tuma picha yake. Lakini pia kama umepata hivyo, nilikuwa nimemjibu yule mzungu, nikapata sasa mawasiliano ya moja kwa moja.
Ndio.
Akaniambia kwamba nitakurudishia gharama ya pasipoti ulizozitumia, maana hizi pasipoti hizi ambazo sio temporary, hii ni na nini ya kudumu, manake inatoka mwezi mmoja. Lakini kulingana na muda Mungu anajua nilifanyaje nikapata. Kwa hiyo ilikuwa ni gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akaniambia kwamba nitakurudishia gharama ya passport, lakini pia utakwenda Kenya kushare na mwanamke ambaye ni jasiri aliyeko Kenya, Josephine Biwott, hii hapa na namba yake. Na nikajaribu kuwasiliana naye, akaniambia mwezi wa 9 mwishoni au wa 10 nitaondoka. Kwa hiyo yani tuseme kwamba hata kuja huko ilikuwa ni muujiza, sikuwa hata na nauli.
Haya.
Jana juzi WhatsApp nilisema natamani kufika, lakini Mungu amenipa muujiza, nimekuja. Kwa hiyo lakini bado sijanyamaza kwa sababu huu ni unabii. Nimekuwa nikimsumbua sana Leonard mdogo wangu, naomba nitoe unabii baba ambao alinitabiria umefikia wapi. Kwa hiyo nina hayo makuu ya kumshangilia Mungu na kumtukuza kwa sababu unabii wa Mungu husimama.
Usimame.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo
Lakini wewe ulikuwa na BA, kuna B. Umwambie unakumbuka?
unabii wa kuwa rais.
Wa B unakumbuka?
President, President.
Haleluya.
Lakini pia baba, nimekuja nipokee na mafuta yangu, maana uliniambia nitakapojifungua nirudi. Kwa hiyo Mungu alivyonipa kibali natamani pia.
Na mafuta eh? Utapokea mafuta.
Amina.
Haleluya.
Asante sana.
Mbarikiwe sana. Utaenda, hautaishia kwenda Kenya tu. Utaenda nchi nyingi sana. Utazunguka dunia hii utachoka.
Amen.
Haleluya, utachoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 54. 4 ikiwa naongea nini? Mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Haleluya, pande nne za dunia. 5 naongea grace. Kwa hiyo neema ya kuzunguka dunia nzima iwe juu yako. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina naitwa Doto Masige. Lakini jina linalojulikana mtaani kwangu naitwa Mama Wawili Machapati.
Karibu mama Machapati.
Nashukuru. Baba sana kunipa hichi kibali kusimama hapa. Baba, nadhani nilikuja hapa nilikuwa nimepigwa kimaisha, kiuchumi, kimagonjwa.
Ndiyo tu.
Mimi nilikuwa mgonjwa kweli. Mimi nilikuwa silali jamani, nikilala mimi najifunika shuka mbili au tatu. Nilikuwa nikitetemeka baridi. Mimi ni mtu wa baridi. Nilikuwa siishi odini. Nilikuwa nina vidonda vya tumbo. Nilikuwa sili samaki anaitwa puru, dagaa, viazi sili, maharage sili. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi natumia kila kitu.
Haleluya. Sasa hivi natumia kila kitu. Shetani huyo mjinga sana. Haleluya. Yaani wewe sasa duniani unafanya nini? Mayai hapana. Wali hapana. Nyama hapana. Samaki hapana. Matunda hapana. Sasa utakula nini? Shetani atakuwekea vizuizi mpaka utakoma. Hata unaenda lakini unaangalia hivi. Haleluya. Lakini Yesu alikuja kuleta uzima. Ili ule vitu, piga maziwa, piga mayai, piga kila kitu. Haleluya. Sasa hivi unapiga kila kitu.
Sasa hivi nakula kila kitu. Nashukuru madhabahu hii imenitendea kweli. Mimi nilikuwa nakataliwa hadi mwanaume ananikataa. Nakumbuka siku ilikuwa siku ya ibada ya Jumapili, nilikuja hapa kanisani. Tulipotoka hapa kanisani, kufika nyumbani, mwanaume ananiambia, hivi unatoka wapi? Nikamwambia natoka kanisani. Unatoka kanisani wewe? Nikamwambia ndio natoka kanisani. Usiniambie unatoka kanisani. Yaani unataka kulewa ndio unakuja Unaambia tu unatoka kanisani. Wana macho yenyewe yanakuonyesha unatoka kunywa pombe. Mlevi mkubwa wewe. Yote hayo mimi, yani nikawa nimenyamaza, sikumjibu mwanaume.
Ukapokea.
Yupo mtoto wangu anaitwa Mwaji. Ni mtoto mdogo, ndio mtinda mimba wangu. Aliniambia yule mtoto, mama usiongee chochote, nyamaza. Nilinyamaza, lakini nilikuwa na uchungu, machozi yanitiririka. Yule baba aliongea maneno, nikawa nimenyamaza, sikumjibu. Na sijawahi kunywa pombe hata siku na moja, sijui pombe. Lakini siku hiyo niliambiwa natoka kanisani, mimi natoka kunywa pombe.
Kumbe ulikuwa umelewa
Maneno ya baba yalikuwa ni pombe kwangu. Unaona? Lakini nilipofika, niliponyamaza, yule baba alitoa maneno, sikumjibu jambo lolote. Lakini kilichofuatia, aliondoka akaenda sokoni. Alipokuja, alikuja ameemelea kila kitu.
siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo
Na wakati alikuwa amelei.
alikuwa aemei. Na ukimwambia ukiwa umekuja kanisani, ukitoka kanisani, utafika ukae, unawaza nitakula nini? Ukimwambia hivi leo humu ndani tunakula nini? Anakuambia leo ndio utakoma. Utakula maombi yako.
Mama, tuambie kuhusu afya yako, unaendeleaje?
Lakini anasema baada ya hapo, baada ya kutoa maneno akanyanyuka mwenyewe kwenda sokoni.
Baada ya hapo
Akaja amebeba mpaka watu.
akaja amebebelea. Baada ya hapo mimi nikawa nalia tu. Namwambia baba, baba kumbuka mimi huko nyumbani maisha yangu sio mazuri. Nilikuwa na maisha ya shida. Unasikia maisha ya shida? Jamani, mlioniona mliniona. Na sasa hivi mnanionaje?
Uko vizuri kabisa.
Jamani, nililia na haya madhabahu. Nilikuwa mimi muda wote namshika baba nguo. Anapopita mimi baba, nikitoka kwa baba naingia kwa mama. Lakini Mungu alivyoamua kunitendea, watoto wangu walikuwa wanalala kwa shida. Nilipopigwa ugonjwa niliuza kila kitu ndani. Mimi nimepigwa operation 3 za double double. Niliuza kila kitu ndani, nilibaki mimi kama mimi. Maisha yangu naanza sasa. Lakini baba alivyoniwekea mkono, nikaja nikakutana na baba Kigagura Kigagura.
Ndio ukaja kukutana na Mungu sasa. Ukakutana na Yesu.
Nikakutana na baba alivyoniwekea mkono, tafsiri ndio alikuwa ameshikilia riziki yangu. Jamani, nilinunua magodoro matatu kwa ghafla, sikujua yeye alitoka wapi.
Ti.
Nilinunua vitanda.
Mchapie Yesu kwa makofi mengi.
Nilikuwa mimi sina wateja, nilikuwa na sukuma nachoma ngano kilo 5.
Kilo 5 ulikuwa unachoma kwa siku.
Kilo 5. Ninakaa ninasema Mungu nitafanyaje? Mbona maisha yangu ndivyo hivyo yalivyo?
Kilo 5 kwa unaziuza kwa muda gani?
Nitafanya nini?
Unaziuza kwa muda gani? Kilo 5 ulikuwa unachoma, ulikuwa unaziuza kwa muda gani?
Nilikuwa nauza kilo 5 ndani kuanzia ile saa 1 mpaka saa 7.
Unauza kilo 5.
Na kilo 5. Lakini nilipokutana na baba, jamani, kwani yule dada anasema hivi, walikuwa wanamniga. Mimi walikuwa wananiga kabisa mpaka naacha hapo kaambia msukumio nakimbia.
Wateja.
Nakimbia wateja wanapiga yowe. Nasema nipitie wapi? Nipite wapi? Napita kwenye miguu ya wateja nakimbia, wateja wamepanga foleni. Napigiwa yowe.
Tuuzie chapati.
Chapati nawaambia panga foleni, mpaka sasa hivi mimi bado napanga foleni. Nauza kwa kulinga. Wateja mimi nafika, wenzangu wanafika kwa kufika wanafukuzana. Sina muda wa kufukuzana.
Sasa hivi ulikuwa una nini kilo 5, sasa hivi kilo ngapi?
Na mfuko mzima napiga kuanzia saa 1 mpaka saa 5 nimemaliza.
Umeshaisha?
Mfuko wa maandazi.
Chapia Yesu makofi.
Mfuko wa maandazi, mimi mfuko wa ngano nakata mara 2 wa maandazi. Na maandazi napika saa 5 nimemaliza.
Haleluya.
Nawaambia watu vitafunio sina. Wakija nawaambia nina chai, katafuteni vitafunio mje niwape chai. Na wanakuja bado sijamaliza. Hawasomi namba wenzangu. Wenzangu hawaisomi namba.
Wewe namba 1.
Mpaka nimalize.
Ndio wauze.
Nashusha kando naweka chini, nakaa. Siku ya Jumapili kama leo sipo. Wakija wanachungulia, mama wawili hayupo. Wakijisogeza kwenda kwa wenzangu, leo wala yenu ya hayupo, mtakula wapi?
Na ndivyo wanavyoambia.
Wale wenzangu wanaambia sasa Wateja.
Wateja, tumesha kusoma eh.
Leo wala yenu huyo hayupo, mtakula wapi? Mnakutaka mmemsimamia, utafikiri yeye ndio unakutaka anajua kuchoma chapati. Wengine sijui tunauzaga nini. Nawaambia nyinyi kaeni, nyamazeni. Zote wanaokuta wanawaambia nyamazeni. Nikija mpati shida.
Kwa hiyo Jumatatu ukija wako hivyo.
Wako hivyo. Baba, sasa hivi wanaondoka saa 11. Mimi nina wafanyakazi wanne. Wanaondoka saa 11, wanatumia sasa hivi sasa kumwaga maji.
Wanakumwagia maji.
Wanamwaga maji hadi kwenye sehemu yangu, naambia mwageni maji. Watu wanasimama barabarani.
Ili wahamishe wateja wako.
Wateja. Nawaambia mimi Mimi Mungu ni Mungu aliyo ndani yangu ndiye anayeniongoza.
Yesu anahamisha.
Mwageni maji. Kwani nimeshamwaga maji. Baba, ninaamini yeye madhabahu yananitendea.
Amen.
Amina. Mungu akubariki mama.
Barikiwe sana mama.
Ninatoa ushuhuda wa pili. Juzi nimeondoka, ilikuwa siku ya Alhamisi. Nimeondoka kwenda nyumbani, kulikuwa na msiba. Lakini ndugu zangu walikuwa wanielewi wala wanitambui kwa mimi na mimi naye ni mtu. Lakini nimefika hiyo juzi, nimerudi Ijumaa jioni. Walikuwa na pesa zao, sikujua pesa walikuwa wamezitunza wapi. Lakini nilipofika waliona mimi ni mtu wa tofauti. Walifungua hela zao wao wenyewe, ndugu zangu. Wananiambia Doto, nikasema be, tuna hela yetu hapa shilingi 200,000. Tunakupa wewe uifanyie biashara. Nikasema leo hii. Nikarudi nikasema hapo nilikuwa nimechukua ule udongo nimeweka mdomoni. Nimeongea nao, nimeweka mdomoni, nimeweka udongo. Wakafungua hela zao wakanipa 200,000. Na jana nimeenda kwenye kikundi. Nilikuwa sina muda wa kukopa hela. Lakini wana kikundi wenyewe walisimama wakaniita Doto. Nikasema be, unataka tukukopeshe shilingi ngapi? Nikasema sasa hivi mkopo? Hapana. Wakaniambia tunataka tukukopeshe 100,000. Nikasema 100,000 hiyo ya nini? Wakasema tumepelekeza tukupe 100,000 ukaizungushe uirejeshe ndani ya tarehe 29 mwezi wa 11. Nikasema asante Mungu, hiyo 100,000 ndio nikabeba. Sasa hivi niko vizuri. Namshukuru Mungu.
Haleluya. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Jacqueline Amosi, natokea Nyasho. Napenda kumshukuru Mungu kwa miujiza aliyonitendea kupitia mtoto wangu. Ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 7. Mtoto wangu nilikuwa kijijini, nimeenda msibani, akanipigia simu akiwa analia. Akiwa katika mtihani yake chuoni amefanya vibaya. Hajafikisha asilimia ile 50. Na unajua kawaida ya chuo usipofikisha asilimia ile 50 au ingii kwenye mtihani ule wa kumaliza semesta ya kwanza. Kwa hiyo akapiga simu analia. Nikamwambia usilie. Nikampigia baba simu, nikamwelezea baba. Baba akaniambia nipigie, nikamwambia nipigie simu. Akampigia simu, baba akamuombea. Alivyomuombea mtihani iliyofuata, akapata mtihani mwingine akapata 100, mwingine 92, mwingine 90 na mwingine yote akaendelea kufanya vizuri.
Chapia Yesu makofi.
Kwa hiyo akaingia kwenye mtihani, amefanya mtihani, amemaliza semesta ya kwanza, kwa siku hiyo anasubiri matokeo kuingia mwaka wa pili. Napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Shangilia Bwana kwa makofi mengi.